Director, ni mimi CEO, ni mimi kila kitu. Amen. Amen. Ubarikiwe sana wewe ambaye unanipata kutoka maeneo ya YouTube, popote unaponisikiliza, Bwana akubariki akutende mambo mema in Jesus mighty name. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nimeokoka mimi na Yesu tu marafiki. Nachukia dhambi kweli kweli, napenda Yesu muumba wangu kwa sababu ya uaminifu na utukufu wa jina lake. Atukuzwe Bwana. Fungua nami Hosea, kitabu cha Hosea 11 mstari wa kwanza. Hosea. Fungua Hosea. Najua watu wengi hawana mazoea ya kusoma kitabu cha Hosea, lakini mimi nataka ufungue hapo Hosea 11, Hosea 11 mstari wa kwanza na tutabarikiwa. Maandiko inasema, Israeli ulipokuwa mtoto, na ushike sana tafadhali, unipe masikio yako, unipe akili zako, unipe mawazo yako. Ninaomba tu uweze kunisikiliza kwa umakini sana. Pengine na uwezekano sitakaa dakika mingi, lakini ninaomba tu Roho wa Bwana akushukie, anishukie, akufundishe neno la leo. Na najua tunapomaliza mahali hapa kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu wa Bwana atakuwa ameshakufunza. Israeli, nilikwambia mara kwa mara tulipokuwa Bible School, ufunuo Bwana ambao amenipa Ruth Njoroge, barikiwa sana dada yangu, na ufunuo ambao ni Mungu amenipa na Biblia nimeisoma pia nanyi najua ninahubiria watu wengine ni wasomi kuniliko, wengine wamehitimu kiwango chao cha masomo kihali ya juu sana, wengine wana vyuo vikuu, lakini kwa neno la Bwana kwa wale walisoma, wakati wowote Israeli inapotajwa, Mungu ananena kuhusu familia yake mwenyewe. Maana Yesu Kristo, Mungu Baba, ana haja sana na ukoo wa Israeli. Na kwa hivyo wakati Israeli inapotajwa, Nyambura Waigwe, nataka ujue unatajwa mahali pale. Maandiko inasema Israeli alipokuwa mtoto. Pia wewe kuna siku ulikuwa mtoto, na wengine wetu tuko na watoto na tu mahali hapa. For example, watoto wangu niwatumie, ni watoto watiifu. Watoto wako ni watoto watiifu, na mtoto wako hawezi akajitoa kwenye mikono yako angali mtoto. Sikiliza tu tuandamane. Kuna shida mingi sana katika dunia tunayoishi, maana tumefika mahali sisi ni watoto wa Mungu na tunataka kujitoa katika mikono yake. Tunaona ni kana kwamba tumekomaa, tunaona ni kana kwamba tumeweza sana, tumeweza sana, tumejua sana. Na ndiposa nasema Israeli alipokuwa mtoto nilikuwa nikimpenda. Naomba tusikilizane. Nilikuwa, wakati panapoingia neno nilikuwa, kulikuwa na upendo ambao Mungu Baba alikuwa anatupenda nao wakati tulipokuwa watoto. Yaani akili zetu hazikuwa zimeingia katika maujanja yaliyo katika dunia tunayoishi. Watu wengi wanauliza ni kwa nini mambo mengi yanafanyika, ni kwa nini mambo mengi yanatendeka pasipo watumishi wa Mungu kufahamu, pasipo manabii waliokuwa na vioo vya Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Wakati watu walikuwa ni watu wenye kunyenyekea, in other word, walikuwa ni watoto katika mawazo na mioyo yao, ndiposa watumike. Mungu alikuwa anawatumia kwa njia ifaayo na kwa njia ipasavyo.
Israeli walipotolewa katika nchi ya Misri, maandiko inasema hakuna kitu walichokifahamu. Waliposonga katika jangwa, Mungu alisonga pamoja nao. Wakati walipopatwa na njaa, aliwaandalia mana na ndiposa wakala. Waliposhikwa na magonjwa, aliwaandalia nyoka ya shaba. Shida ilianzia wakati ambapo walisimama, wakati Musa alipoondoka na kwenda kufuata maagizo watakayoyafuata, akawapata wameshakomaa katika akili zao na wamefafuta njia za mkato, wakaunda miungu ya mbali ambayo watainama akiwa kama ndama. Naye Bwana alipotazama na kuona kukomaa kwao, Mungu akaondoka. Ni kwa nini Mungu ametuondokea? Ni kwa sababu alituachilia Roho Mtakatifu akawa kielelezo, akawa kiongozi, tukanajisi Roho Mtakatifu. Na tuliponajisi Roho Mtakatifu, Mungu Baba aishie mbinguni akasema, sasa sababu mumejua na nimeona ya kwamba mnaweza kujiongoza, nitakachofanya ni kuondoka nanyi mkajiongoza. Ndiposa kuna mambo mengi ambayo yanatokea siku baada ya siku, lakini mpendwa Mkristo, dada yangu na ndugu yangu, hatuna msaada. Yote yanafanyika Mungu akiwa na ufahamu. Maana tulipokuwa watoto alitupenda sana, tulikuwa watu wenye kutii, watu wenye kufuata njia zake, watu wenye kutenda kulingana na mapenzi yake. Lakini tulipokomaa kichwa kikageuka. Mtoto wako unamlea, unamfunga pampa, unasiaga chakula na kichungi. Sijui kama siku hizi wanafanyiwa hivyo. Nitabarikiwa tu juzi hivi karibuni, nitabarikiwa na mchanga na mtoto mchanga, nitajua kama ile ya kichungi bado inaendelea. Jina bali tukuzwe. Lakini huyo kijana anafika mahali anavuta bangi mbele zako. Atukuzwe Bwana. Anavuta bangi mbele zako, anakuja mbele zako akiwa mlevi. Mtoto anatukana mama, mtoto anatukana baba. Nilikwambia kuna msichana alitukana mama yake na akamwambia mama, hakuna kitu unaweza kuniambia, maana tofauti yangu na wewe unanishinda kwa sababu umezaa. Kwa sababu msichana ameangalia na akaona matiti zinatoshana kabisa na za mama yake. Wewe kama mzazi, ni hatua gani utakayochukua kwa mtoto kama huu? Hata kana kwamba hautaachilia maneno, Mungu aonaye ndani ya moyo ataona ghadhabu zilizo ndani ya moyo wako. Yale mambo yanayotendeka na kufanyika ni ghadhabu ambazo ziko ndani ya Mungu kwa sababu ya watoto aliyewaumba, watoto aliyewafanya wakamtii, lakini sasa wamegeuka. Wapendwa, ninapotembea na miguu na kutazama mambo jinsi yalivyo, ninazidi kupatwa na huzuni. Maana maandiko imesema Israeli alipokuwa mtoto nilimpenda. Tutafanya nini ndiposa turudishe upendo wetu na Kristo? Jambo la kwanza, wapendwa, ni lazima tusimame katika pengo na tumwambie Bwana, tumechoshwa na kuhesabika pamoja na watenda dhambi. Nitunogete Ngai kanitha no turugamire, kanisa tusimame na tusimame kwenye magoti na tumwambie Bwana, tumechoka kuchapwa vita isiyo yetu. Tukiwa watoto, shilingi 5 ya mama ingepotea kwa nyumba, na ni mmoja wetu alichukua kakula switi, na sisi hatukujua. Tulikuwa tunachapwa tukiwa wote. Maana ukiulizwa unasema sijui, ukiulizwa unasema sijui. Kwa hivyo tunashikwa, tunatandikwa tukiwa wote, tunaadhibiwa adhabu ambayo hatukuifanyia dhambi. Na hivyo ndivyo tulivyo wapendwa, tunaingia kanisa ambalo limejawa na anasa na dhambi. Wakati Roho anaposhuka kulipisha kizazi cha watenda dhambi, tunatandikwa pamoja na wao.
Maana tone moja la mafuta, tone moja la mafuta ya taa inaharibu pipa mzima la maji. Only one drop. Ukiweka kidole chako kwa mafuta taa, uweke tu kidole chako kwa mafuta ya taa, uweke kwa maji ya drum, hiyo maji yote itataste mafuta ya taa. Wapendwa, maandiko imesema vizuri, ikasema hivi, nalikuwa nikimpenda, upendo ambao Bwana alitupenda nao. Je, wapendwa, ulienda wapi? Tulipoachilia dhambi ndani ya mioyo yetu na tukazoea. Shiko Muigai, sijui kama ako hapa. Shiko Muigai, tulikuwa jana na mikutano ya wanarika, na huu mkutano Roho wa Bwana alinisukuma sana kuufanya, na nilikuja kugundua kile ambacho kilikuwa kinafanya niweze kuufanya huo mkutano. Roho wa Bwana aliniongoza tu nikaufanya, na niliufanya tu kwa sababu kuna kitu Roho wa Bwana alinisukuma nikakielewa, na nilikielewa jana, and I really thank God. Na nilipouliza watoto wadogo mpaka watoto wa class 6, kama ushawahi pendwa na ukapendana, nataka unionyeshe na mkono. Wapendwa, I was shocked. Nilitetemeka, lakini singewaonyesha nilitetemeka. Nilipoona watoto wa class 6 wanajua kupendwa. Kwanza niliuliza, hebu nione wale washawahi pendwa na wakapendana, wakainua mikono. Hebu nione kama ushawahi pendwa na mkaachana na huyo aliyekupenda. Watoto wa class 6. Wapendwa, sikiliza injili hii. Ina uwezekano sisi kama kanisa la Pillars of What Worldwide Church tukasimama kwenye pengo na kulilia Bwana na kumuita Yehova, na tunapomulilia Yehova na kumuita, ataturudisha tu kwenye njia za ukamilifu kwa wakati wake. Wapendwa, hatuelekei mahali ambapo kuko sawa, si wadanganyi. Na ninaomba tu wapendwa, muniombee tarehe 19 mwezi wa 9 nipate pesa za kujenga kanisa, because kuna program nataka kuanzia ya kumentor the young people. We are heading to the wrong direction. I will tell you the truth. Ciana cia class 6 ui maundu maria moĩ ona kwĩ me form 4 matoĩ. Ni kwa nini? Kwa sababu we are busy as pastors. We are busy as men and women of God. We are busy. Jina la Bwana litukuzwe. As born again Christians. You know why? You know why? These things are heading to the wrong direction. Gũtirĩ mũndũ wa gũkũma mehia. Hakuna mtu wa kukemea dhambi. Wapendwa, dunia tunayoishi imezingirwa na injili ya unabii na injili ya kutoa mapepo, lakini hakuna injili ya kukemea dhambi. We are busy, Pastor Kiongo is busy kutoa mapepo, ili hali vijana ambao ni wadogo wakati wa mapepo kutolewa wamezama katika dhambi, wamezama katika mambo isiyofaa. Wapendwa, ndio tutoe unabii, tuhubiri injili, tuhubiri baraka, lakini ukweli, wapendwa, tujichunge sana. There is a plan ambayo shetani ameinua ya kumaliza the young generation, na ndiposa kazi ya Mungu ikose mtu wa kufanya. Hebu angalia kwenye TV, go and do research today. Uende ufanye leo research kwenye TV yako. Sijui kama mliona vijana wawili brothers, mmoja alikuwa 19, mwingine sijui alikuwa miaka mingapi. Wapendwa, tuko na serikali Isiyoweza kujibu. Je, watoto wawili vijana si wavuta bangi, si wezi, si wakora, waliuliwa namna gani? Ni kipi kilifanyika? Where is their dream? Nani anataka kuniambia mama ya hawa watoto wako sawa saa hii? Mama pengine hakuwa na pressure, hakuwa na depression, sasa imeshamkamata. Na huo ndio mpango shetani alio nao. Wakati mtoto wako wa darasa la saba atakapobeba mimba, shetani akuattack na ugonjwa wa mawazo, kufikiria kulienda namna gani, ilifanyika namna gani. There is a plan ya shetani kuua watu na mambo ambayo watu wanaona tu ni kama mzaha. Pastor Kiongo kila siku anakula meno hapa, Pastor Steve anakula meno pande hii ingine. Maana injili ya kweli itakayosimamisha vijana wetu, watakaokondolewa macho, watakaoonyeshwa dhambi ni mbaya, watakaoonyeshwa ukweli na waambiwe ya kwamba mpite katika njia hii, mwelekee katika mwelekeo huu, hawapo. Let me tell you, nilisikia sauti malaika wa Mungu akinogoneza, tusiposimama wapendwa na kubadilika na kupiga magoti, ndiposa Bwana aturudishia upendo aliyetupenda naye, we are heading to the wrong direction and you can witness that. Na ndiposa unaona kanisani siku hizi kule kwetu nimeanza kutafuta mpaka vijana wale wako na rasta, wale wanalea tunywele turasta, ninaenda ninawatafuta, ninawaleta katika nyumba ya Mungu. Kwa nini wapendwa? Sitakubali waangamie, na ninawahukumu kwa sababu ya nywele. Tunawahukumu kwa sababu ya nywele. Wacheni waingie kwenye nyumba ya Bwana. Yeye abadilishaye, tutapiga magoti, tutamulilia, atawabadilisha kwa wakati wake. Mwenye kuhukumu aendelee kuhukumu. Lakini wapendwa, tusiposimama kwenye pengo, tusiposimama kwenye pengo, tusipokwenda katika magoti, tusipomulilia Bwana, where are we heading? Praise the name of the Lord. Where are we heading? Vijana hawana upendo kanisani. Wakienda katika society, akienda kwa polisi anatandikwa, akiambiwa unavuta bangi kwa sababu ya nywele yake ilivyo. Akienda kwa mama yake anamtukana, akienda wapi anatukanwa. Mliona wale walichomwa Kitengela, sijui ni Kitengela, sijui ni Kajiado, wakiwa waine kwa sababu wana manywele vichwani. They were mistaken identity. Let me preach the true gospel. Wacheni tuwapende, wacheni tuwalete katika nyumba ya Bwana, maana tukiwaleta Bwana kwa uwepo wake na uwezo wake atawabadilisha kwa wakati ufaao, kwa wakati ufaao. Praise the name of the Lord. Maana walipokuwa watoto walipendwa. Ulipenda mtoto yule sana, akaingia katika hali ya kutoka katika njia isiyofaa, ukakufa moyo, ukaanza kumtukana, badala ya uanguke kwenye magoti na umwambie Bwana, ni wewe uliyenipa watoto hawa, ninajua kwa wakati ufaao Bwana utawabadilisha. Wapendwa, maandiko inasema hivi, nikamwita mwanangu atoke Misri. Nasikiliza, nikamwita mwanangu atoke Misri. Ndio nilipokuwa ninamuita, nilimuita katika kufinyika, katika utumwa, katika dharau, katika kukataliwa. Jina la Bwana litukuzwe. Tumefika mahali wapendwa, Mungu akatutoa mbali. Huwa ninawaambia mimi mwenyewe kuvaa suruali ya ndani wapendwa, it was a miracle. Innerwear. Niyo thuruarĩ ya thĩinĩ njĩkĩrĩte ndĩ mũgima. Bwana akatubariki, kakubariki, akakurang'arisha, akakurembesha, akakutoa mahali kwa kukula marenge. Jina Bwana litukuzwe. Mahali ulikuwa unakula marenge, mahali ambapo hakuna mtu angekutaka, akakuosha, akakutengeneza, akakuita mwanae. Kwa nini ulikubali kuitwa mwanae wakati ambapo haukuwa na njia na mwelekeo? Bwana akakubadilisha. There is a great plan of the devil to destroy.
The work of the Lord. The work of the Lord. Na huu sio wakati wa kukaa chini na kukula mapato na nyama na kila kitu. Wakati huu tunaoishi, wapendwa, ni wakati wa kwenda deeper into prayers more than before. Ni wakati wa kuenda katika neno la kweli. Ni wakati wa kujisomea neno. Ni wakati wa kupenda Mungu. Tutiri na ihinda rĩa kũmenana. Ihinda rĩrĩa tũrĩ, twĩna ihinda rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai tũnyitanĩtio nĩ wendo. Ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ gatwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũti gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo. Rĩrĩa twetĩkĩrire gũtukana na kĩrĩa gĩ thahu, o tukionaga tukachanganyika na mambo yaliyo najisi, tukiwa tunafungua macho yetu, hapo ndipo wapendwa, upendo wetu na Mungu, upendo wa mwanadamu na Mungu, hapo ndipo divorce ilianzia. Mimi huwa nauliza na siulizi kwa ubaya, na hili jambo limefanya watu kunichukia sana, limenifanya watu wengi kunichukia, na nataka muendelee kunichukia wale wa kunichukia. Ilifika wapi? Shega wake Gosho, praise God my son. Ilifika wapi wapendwa katika kanisa? Tunajua huyu mtu ni gay. Na mimi nikiwa pastor nikachukua chupa ya mafuta nikamumimina mafuta aongoze kanisa la Bwana. Nauliza hivi, chui anaweza kuongoza mkutano wa kondoo? Nauliza tu. Sasa kama wewe ni gay, unajificha kwa nini? Si kile unafanya ni kizuri. Ndipo sa vijana wengi wameingia katika hali ya gay, maana wanaoinua mikono na kuwaombea wanaashiria kile ambacho kiko ndani yao juu ya maisha ya watoto wetu. Na ujihadhari sana, ni nani unayempelekea mtoto wako akawekelea mikono? Ni nani unayempelekea watoto wako awekelee mikono? Muangalie sana internet, zile watoto wenu vitu wanaangalia. Muangalie. Lesbians tuko nao kanisani, ndio wanaongoza praise and worship. Niye kavanyini na kebesi yako. Ndio wanaongoza praise and worship na wanazama katika roho, na unaona watu wanainua mikono na wanaanza kulia. Kumbe hauzami katika roho wa Bwana, unazama katika mapepo. Maana kile ambacho kinatuongoza, kile ambacho kinakuongoza, na ngũtũra njaragia ũũ ndenda kũkua ngue, kile ambacho kinakuongoza. Tareke ngwĩre, roho nĩ kũgwatio ũgwatanagio. Tukitembea na wewe, na mimi ni mtu wa kupenda vidoshodosho vya kila aina. Leo niko na Nyambura, kesho niko na Akinyi, kesho kutwa niko na Mwende. Tukitembea na wewe mchungaji Pastor Steve, na wewe ukue sio mtu wa yale mambo, lazima ile roho iko ndani yangu nitakuambukiza. Kwa hivyo watoto wetu tunauliza wametoa mapepo wapi? Wanaenda katika shule, wanapata wasichana ambao kule nyumbani wanao wawekelea mikono, wanaojiassociate na wao ni watu wa hizi mambo, na wao wanajiingiza hivyo. Wanaporudi shule, kumbuka wameshanyweshwa ile roho. Wakirudi shule, watoto wetu ni wachanga, wanaingia form 1, matirĩ na ũgĩ ciana citũ, makona mũrata. Na kwa sababu wameachiliwa ile roho ya recruitment, ile roho ya kurecruit wengine, unapata mtoto wako amesharekrutiwa katika mambo ambayo hayafai. Na ndiposa nikaambia wazazi wengi, Wakati mtoto wako anapoingia form 1, make sure kabla ya kurudi umempeleka kanisani, mahali ambapo umepiga magoti na ukaomba Bwana na akakuongoza kwa njia ya kweli na ya haki, apakwe mafuta, kisha umununulie Biblia, na hiyo Biblia umake sure imeombewa na mtumishi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Aende nayo katika shule na aombewe roho ya kupenda sana kusoma neno la Bwana na kuomba kabla ya kulala. Wapendwa, nataka nikwambie, utaona mabadiliko katika wokovu wako, utaona mabadiliko katika maisha ya mtoto. Mambo zile ambazo tunafanya in the spiritual realm zinaonekana ni kana kwamba ni ujinga na mapuuzo mengi, kumbe ndio atakaosaidia mtoto. Unanunulia viatu pea tatu, vitabu vya kila aina, uniform unamnunulia, mafuta ya kupaka unamnunulia, unashindwa kununua Biblia ya shilingi 1,000. Wapendwa, nataka wewe kama umeokoka, nataka usikilize vizuri, nataka usikilize vizuri. Kama umeokoka, lazima watoto wako na wajue umeokoka. Ni lazima uwaonyeshe njia hiyo ya kuokoka. Wapendwa, tulitolewa Misri, tukafuata njia za Bwana za wokovu. Tulipoinuliwa, tulipobarikiwa, wapendwa, tukamsahau Mungu. Wakati ambapo kumeharibika, ndio watu wanaanza kulilia Bwana. Bila sema hivi, sikiliza. Kadiri walivyo waita ndivyo walivyoondoka na kuacha. Waliwatolea dhabihu mabali na kuzifukuza uvumba sanamu za kuchonga. Tukatoka katika njia za Bwana, tukaingia katika mambo ambayo yalifanya Bwana akatuweka kando. Wapendwa, ni wapi ambapo Mungu amekutoa? Hebu tazama jinsi ulivyo. Amekuosha, amekuosha. Mungu akakutengeneza, akakutoa katika mavumbi, akakurembesha, akakupa kazi, akakupa pesa, akakupa jina, akakutengeneza. Uliporembeshwa na Mungu ukaanza kuinama sanamu. In other word, unaweza toka katika njia za Bwana on Sunday na uende date, na hiyo sio shida. Mbona hawakuona wakati ambapo haukuwa umerembeshwa na Mungu akurembeshe? Hapo ndipo shida yetu na Mungu imetoka. Wapendwa, tumetaka sana tujiongoze, lakini Baba ana manunguniko. Niliwatoa umbali gani watoto hawa? Niliwatoa katika vifungo gani watoto hawa? Nilikutoa katika shida gani? Lakini leo hii mahali umesimama, umeshasahau na Mungu wako. Wapendwa, nataka turudi katika Mungu, na ndiposa upendo ule wa kuitwa mwana niliyempenda ukarudishwa, maana Baba yetu wa mbinguni yu pamoja nasi mpaka dakika hii na manukta tunayonena. Wakati tulifanya kanisa kuwa brothel, tukafanya kanisa kuwa ni mahali ya kwenda umekaza matako ndiposa uonekane na wanaume walio huko, mahali ambapo utajirebesha, vijana wanaenda kufanywa mpaka facial, ndiposa warembeshe na watolewe pimpo zote, wavutie wasichana. Ikawa kanisa hatuendi kuabudu, tunaenda kitu inaitwa marketing and show off. Roho wa Bwana akadepart, akatuondokea, tukaachiwa kitu inaitwa Ichabod spirit. Tunasema ya kwamba tuko ndani ya Roho, tunaongozwa na Roho, tunaimba za Roho, lakini ole wangu ukienda mpaka kilabu wanaimba nyimbo za Injili na wanaomba. Mlevi mmoja anasimama kwa klabu, wanaimba wanaimba, na mmoja anajitolea anaomba. Why? Usiseme ya kwamba unaenda kanisani tunaimba nyimbo za Roho, tunaimba nyimbo za kuabudu. Mungu akiwa mbinguni akaona hapana, afadhali hawa wasiojua na wasiofahamu ambao tu innocently diligently wanaimba kutoka katika undani wa mioyo yao, naye Bwana anasikiliza sifa zao, kuliko tunajifanya watakatifu, tumejawa na hukumu, tumejawa na chuki, lakini katika nyumba ya Bwana tunainamia sanamu. Tunainamia sanamu.
Tulipoachilia ya kwamba manguo mafupi mno, manguo mafupi ndiyo yanayoingia kanisani. Wanawake wameachiliwa kuvaa trouser zimewabana, eti wanafanana na trouser nyeusi, pengine ni za redi, pengine ni za white. Wanasimama patakatifu pa Mungu, wakatuletee nyimbo za kuabudu, miili yao ikiwa imechora hapa mbele. Roho akatoweka, roho akatoka, roho akahama, nasi tunaendelea kuinua mikono pasipo na roho anayeshuka. Ĩ nĩ ũramenya ũrĩa Ngai anganĩtie niĩ gwĩta andũ kanitha-inĩ mweri 19, ona Ngai arakĩmakia. Haleluya. Ndĩrarutĩte kandi cia gwĩta andũ arata arata 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ndarutĩte kandi 30, 30 hapa chini tu. Ukitoka hapa kwa ofisi hapa kwa cyber, naweza pigia hata huyo mtu simu, akanitolea kadi ya kuita marafiki, kadi 30. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, kĩingĩra ngari-inĩ haha kĩanda, wale wamesha kuja hapa wanajua mahali na park gari. Ziliponyoka kwa mikono cikĩgwa mũtaro-inĩ wĩ hau wa maĩ ma gĩko, zikaanguka kwa hiyo mitaro, na gũtirĩ kandi ona ĩmwe ona ĩmwe ĩtanagĩa gĩko. All of a sudden nikauliza Mungu, kwa nini? Mungu akaniambia ni mimi nitachagua wale watakaojenga nyumba ya Bwana. Na let me tell you, let me tell you, usifikiri kuna mtu naita, usifikiri. I have friends, but God amenionya. Hiyo ilikuwa ni mara ya ngapi? Ilikuwa ni mara ngapi? Ilikuwa ni mara ya tatu Mungu kunionya. And from that point nikasema, oh Lord, I will listen unto your voice because kuna hekalu nataka nikujengee. Ukiingia mguu wako hapo, sababu nimetii sauti ya Bwana. Wapendwa, bila hata cha kuelezewa, unahisi ya kwamba kuna Roho Mtakatifu wa Bwana anayefanya kazi mahali hapo. Wakati ambapo tumeachilia nyumba ya Bwana, jina la Bwana litukuzwe. Tumetoa heshima na karama na vipawa wanaofanya kazi kwa kujitolea kwao, tukawapatia watu walio na vyeo, walio na pesa, viti, tukaondoa mpango wa Bwana. Hapo ndipo shida ilianza katika nyumba ya Bwana. Hey, can somebody say amen? Hello? Maandiko inasema ya kwamba wamama waliokwenda Yesu akawa amekaa katika hekalu na akaona watu wakileta matoleo yao. Kuna mama moja, maandiko inasema alikuwa na peni, na kulikuwa na watu wamebarikiwa, kila mtu na baraka za kila aina, kila mtu na kuinuliwa kwa kila aina, wameinuliwa na baraka zao. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akamuona mama aliyekwenda na peni, akaiweka kwenye kikapu cha sadaka, akainua na kusema ya kwamba peni hii ya huyu mama ndiye ambaye ametoa zile mingi kuliko wale wote tuliokuwa ndani. Ni kwa nini? Kwa sababu kutoa kunatokana na moyo. Nataka nikwambie, tumeacha watu wengi sana wanaotoa ibada zao kutoka ndani ya mioyo. Wengine ni wamama wanaingia na slippers kanisani, wengine hawana mpaka sketi mbili, wengine hawana trouser, lakini mioyo yao imejitoa kumtumikia Bwana kwa sababu hawana sura tukiwatazama, hawana hera tukiwaangalia, tumewanyuma possession ya kutukuza na kuabudu Bwana kwa mioyo ya kujitolea. Tumeona wale ambao wanang'aa, ili hali Mungu Baba huchunguza moyo. Wapendwa, lazima tutoke katika dhambi. Maandiko inasema Efraimu kwenda kwa miguu naliwachukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya, naliwavuta kwa kamba, Za kibinadamu kwa mafungo ya upendo, nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao. Hebu sikiliza, maandiko inasema kuna wengine tumetolewa mbali. Mungu alitufunga na mikanda akatuvuruta mahali tulikuwa tumewekwa. Kifo kimepanua meno, kifo kimetungojea, akatuvuta na mikanda yake, akatubeba kwa miguu. Lakini wakati ambapo tulipata mafanikizi, tukatoka katika njia za Bwana. Mungu turehemu. Can somebody say, "Oh Lord"? Hallelujah. Si mtu aseme, "Oh Lord." Si useme hivyo namna hiyo. Hebu imagine tumevutwa mpaka na kamba. Atukuzwe Mwokozi. Tumevutwa na kamba. Mimi napenda, najua injili ambayo tunaikataa, injili ya kutubu, injili ya kubadilika, injili ya kumrudia Bwana, injili hii ambayo watu wameigeuzia shingo, hii injili hii ndio itakayosimama, whether you like it or not. Mungu ataniweka hai, Mungu atakuweka hai. Utaona injili hii watu wameigeuza na kufanya Roho wa Bwana kutuondokea na kuhama. Wapendwa wa Kristo ninaowahubiria, hii injili hii, hii injili hii, nasema hii injili hii ndiyo itakayowabadilisha. Na nimekuambia kuna mzigo Bwana ameweka ndani yangu, mzigo wa kuinua kizazi kipya, the new generation, these young people, hawa vijana wadogo wamepotelea katika bangi na mambo mengine. Wapendwa, jana nilianza mkondo Shiko Muigai tulikuwa na yeye jana, tulianza mkondo. Nataka kuinua vijana kwa sababu kesho yetu, wapendwa, tusipowainua, tusipowaonyesha upendo, imejawa na giza. Na najua kupitia uwezo wa Mungu, we are raising a new generation, generation of fire, generation of fire. Kiambu wanarika, Kiambu wanarika watabadilika. Note my words. Wanarika watahudumu Kiambu, wasichana wetu watahudumu. Haijalishi kama walizaa, kama wako na watoto, kama hawana, jinsi walivyo, kama wametengwa, jinsi walivyo, nataka nikwambie, we are going to change them by the blood of Jesus. Wait and see. There is God in heaven. Can somebody say amen? Hallelujah. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe, liinuliwe. Tuliongea na vijana, tukaongea na wasichana, wamekosa mtu wa kuwasikiliza, na nikaambia Mungu, oh God, I need to be one of them. I need to be one of those few people that are going to listen to the youth. Mungu nisimamishe, Bwana nisimamishe. Ile hekalu tunakujengea, nataka ifanyike mikutano ya vijana, ifanyike mikutano ya vijana. Wapendwa, hii ni njia moja ya kuwatoa katika vifungo vya pombe na vifungo vya kila aina, na ndiposa kanisa la kesho likasimama, na ndiposa magonjwa ndani ya wazazi yakasimama. Aciari aitũ aingĩ marwarĩte, matirwarĩte nĩ kĩndũ kĩngĩ, marwarĩte nĩ ciana ciao. True or false? Unajiuliza ni kwa nini wazazi wanakufa mapema? Kwa nini watoto wanakufa mapema? Wazazi wanakufa kwa sababu alilea mtoto vile Biblia imesema, ukiwa mtoto nalikupenda, ulilea mtoto uliyempenda, ukamsimamisha, ukatembea na njia za ukweli, ukatembea na njia za haki. Anafika mahali, hebu wewe niambie, ukiwa nyumbani usikie watoto wako sio wezi, wanafanya tu kazi yao, usikie tu ripoti umeletewa wakiwa maiti, hao health yako itakuwa sawa namna gani? Wapendwa, watoto wetu wengine wanasingiziwa kuwa ni wezi, kumbe sio wezi, ni roho tu imeinuka, roho tu imeinuka. Naliwapenda sana. Maandiko inasema hivi, naliwavuta na kamba.
Maandiko yanasema mstari wa 5, hatarudi tena nchi ya Misri, bali huyo Mwashuri atakuwa mfalme wake, kwa sababu walikataa kurejea. Mungu amesimamisha, Mungu amejiondoa, akasema kitu ambacho nimefanya, niliwatoa Misri na hawatawahi rudi Misri tena. Nataka ushike hapo. Niliwatoa Misri na hawatawahi rudi Misri tena. Maana Mungu anapokutoa katika shida, hawezi kukurudisha katika shida hiyo tena. Ngai akũrathima wega wake, nĩ akũrathima. Akasema sitawarudisha Misri, lakini mimi kama Mungu wao nimetoka na nimewasimamishia Muashuri. In other word, si mimi nimesimamisha, wamejisimamishia Mwashuri na ndiye atakaye kuwa mfalme wao, kwa sababu wamekataa kutii njia zangu, wamekataa kutii sauti yangu, mimi nimeondoka. Wapendwa, kuna watu wengi sana tunasema tunaongozwa na Roho, kumbe ni Mwashuri anayetuongoza. Tunasema tuko katika njia za Bwana, tunasema tunatembea katika njia za ukweli na utakatifu, lakini wapi? Ni Mwashuri. Hey, can somebody say amen? Hebu mwambie Bwana, nataka nirudi katika njia zako. Kama haujui, kuna roho ya Mwashuri ambayo inatokea mbele, inaona jinsi ambavyo watu wa Mungu wameelekea vizuri, jinsi watu wa Mungu wanaenda vizuri kwa njia ifaayo, kwa njia ya ukamilifu. Mwashuri anasimama na kuwategea mitego mbele. Unasikiliza? Mwashuri anasimama na kuwategea mitego mbele. Atukuzwe Bwana. Akishawategea mitego mbele, akishawasimamishia mitego mbele, huyu Mwashuri ana make sure ya kwamba kitu ataleta ni distraction, tutoke katika njia za Bwana, alafu aingize spirit of confusion, atuache na tuliachwa na Mungu. Je, sisi ni watoto wa nani? Kuna roho husimama, kama roho mingi husimama katika ndoa. Umeolewa, unaona mtu fulani anakuja, huyo anaitwa Mwashuri. Anaanza kukuambia ninakupenda, unampa namba, mnaanza kuongea. Siku moja mnafanya date. Hiyo siku mtafanya date, mzee wako atawakuta, mke wako atawakuta, and from that day mke wako atakuacha, mume wako atakuacha, naye yule Mwashuri atakuondokea. Hau niho turorete gutigwo gatagati, tondu Ngai niendaga andu maiguaga na andu mathikaga. I don't know if you can see that danger. Mtu anatoka katika kanisa la ukweli, unatoka katika kanisa la haki, unafuata kanisa, within few days limefungwa. Mahali ulikuwa unalishwa kiroho, unaaibika kurudi, unapotea katikati. That's why unapata watu wengi ni Wakristo wamepagawa na mapepo, ahonoki marathi makiaragiria bara, maraima kanitha makarie miraa, kwa sababu Mwashuri alikutega. Mbona Mwashuri hakuwa amekuja wakati ambapo Mungu hakuwa amekutoa Misri? Huyo mtu mwingine anakuambianga nakupenda, uko kwenye ndoa yako, mbona hakuwa amekuja mbeleni kabla wewe kuolewa? Can you answer me that? Mbona huyo Mwashuri hakuwa amekuja? Wapendwa, kama umeokoka, stick in the ways of the Lord. Stick in the ways of the Lord. For the Bible is saying here, listen, hatarudi tena nchi ya Misri, bali yuko Mwashuri atakuwa mfalme wake, kwa sababu walikataa kurejea. Na upanga utaiangukia miji yake, utayaharibu makomeo yake na kuyara, kwa sababu ya mashauri yao wenyewe. Wapendwa, ni kwa nini tumependa mashauri yetu pasipo mashauri ya kuongozwa na Roho Mtakatifu? Niliwaambia siku ingine, mtu anaweza kununua simu ya, mimi nilisikia kuna simu ya 120,000 mpaka nikatetemeka. Mtu ana simu ya 120,000 lakini hawezi pata 2,000 ya kununua simu, eti amedownload simu kwa amedownload simu kwa nini? Kwa simu. Amedownload Biblia kwa simu. Hebu niwaambie wale watu wameshawahi lodging, huwa nasikia wakisema eti kwa lodging ni lazima kukuwe na Biblia ile kidogo inaitwa Gideons. True or false?
Mimi sijawahi ingia lodging, kwa hivyo sijui. Nasikianga kwa lodging eti kuna Bible, lazima kwa every lodging kukuwe na Biblia. Is it true? Simunijibu, pengine umeshawaipitia hapo na sio makosa. Pengine ulipitia hapo kulala tu. Ulikuwa unatoka kazi ukachelewa. Pengine ulikuwa umeenda mbali ukachelewa ukaingia. Sisemi ati kuingia lodging ni vibaya. Inawezekana uliingia hapo, lakini mimi nasikia hivyo. Ya, watu wana confirm. Sasa nikuulize, unauliza manajisi yameweka wapi? Yamekaa wapi? Mbona waweke Biblia kwa lodging? Mahali ambapo watu wanaenda kunajisi. Yaani nyinyi mnaenda kufanya dhambi na Biblia ndiyo shabiki yenu. Tumenajisi neno la Bwana. Yaani wewe unaendelea kufanya dhambi. Biblia ndio inakuangalia. Ile Biblia inasema ya kwamba mwili wako ni hekalu ya Mungu. Atukuzwe Bwana. Maandiko inasema mwili wako ni hekalu la Bwana. Hapo hapo unaenda na mke wa wenyewe. Unaenda na mume wa wenyewe. Biblia iko hapo. Unaenda na msichana underage. Biblia iko hapo ndio witness. Wacha nikwambie, neno la Bwana limenajisiwa. Nchi hii imenajisika. Jina la Bwana litukuzwe. Mkristo, ile hukumu itakupata mbinguni utashangaa. Wewe haujui ile revelation huyo mtu wa lodging alipata. Alisema akuwekee witness ndiposa ajiondoe. Aseme mimi niliwapatia room na wakapata pale nimeweka Biblia. Ilikuwa ni neno la Bwana. Na ile neno la Bwana lilikuwa nimeweka hapo, hawakulifuata. Hawakufanya nini? Jina la Bwana litukuzwe. Hawakulifuata. Sikiliza vile Biblia imesema. Sikiliza vile neno la Bwana limesema siku hii ya leo. Ninamalizia. Na watu wangu wamejipanda kuniacha, ingawa waita kwenda kwake aliye juu, hapana hata moja atakaye mtukuza. Bado tunaendelea kujifananisha na Mungu. Grace Mill, Grace Kim, tunaendelea kujifananisha na Mungu. Hebu nisome kwa haraka ndiposa nimalizie. Maandiko inasema, nawezaje kuacha Efraimu? Nawezaje kumponya Israeli? Ninawezaje kufanya kama Adama? Ninawezaje kuweka kama Sebomu? Moyo wangu umegeuka ndani yangu, huruma zangu zimewaka pamoja. Sitaumia, sitatumia ukali wa hasira yangu. Sitarudi kumwangamiza Efraimu, kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu. Mimi ndiye aliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji. Watakwenda kumtafuta Bwana atakaye guruma kama simba, kwa maana ataguruma, na watoto watakuja kutoka magharibi wakitetemeka, watakuja wakitetema, na kama moshomoro toka Misri, na kama hua toka nchi ya Ashuri, nami nitawashirikisha katikati ya nyumba zao, asema Bwana. Efraimu ameingiza kwa maneno yao ya uongo nyumba ya Israeli kwa udanganyifu, na Yuda hata sasa anasitasita kwa Mungu na kwake aliye mtakatifu, naye ni mwaminifu. Biblia inasema hivi, mimi ni Mungu ambaye ana huruma katikati yenu, mtakaposimama nitawahurumia. Wapendwa, nitutubu. Wapendwa, nitutubu. Mimi hakuna injili ingine nitakayokuhubiria. Nitakuhubiria injili ya kutubu, maana hicho ndicho kitakachokusaidia. Bwana amesema, mlango nimeufungua wazi, naye yote atakayekuja katika hali ya kutubu, nami nitamsamehe. Omba ombi hili nyuma yangu, mwambie Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninaomba msamaha wa dhambi, nisamehe dhambi zangu, unioshe sana Bwana. Nataka nirudi katika njia zako, nataka niitanishwe na wewe. Wema wako Baba ninauomba juu yangu, sitafuata njia za ukando tena, bali naomba nisimame katika usawa wako. Niongoze kwa utukufu wako, niongoze kwa baraka zako, niongoze kwa wema wako, nibadilishe na unisamehe dhambi. Katika jina la Yesu Kristo naamini ya kwamba nimesamehewa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kutukuza na kuinua kwa wema wako na utukufu wako. Asante kwa neno lako. Kila siku na kila mara Maandiko inasema neno lako ni jipya, nasi tunakubaliana na wewe ya kwamba walifanya neno lako kuwa jipya mara na kila wakati. Mungu wa majeshi, ewe Mungu ishie milele, ewe Baba ubadilishaye, ewe Mungu uinuaye, enge Mungu ufarijie, ninakuabudu, ninakuomba, ninakulilia, ninasema ni asanti kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni mwamba, mwamba mkamilifu. Wewe ni Mungu, Mungu uliye imara. Jina lako Baba ni jina lenye nguvu. Jina lako Yehova ni jina lenye utukufu. Nalitukuza jina lako, naliheshimu jina lako kwa sababu ya ukuu na fadhili zako. In Jesus mighty name tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amina na tutabarikiwa. Sema amen popote ulipo. Sema amen. Sema amen in Jesus name. Asante sana. Bwana awabariki wapendwa, azidi kuwatenda makuu na mambo yaliyo ya ajabu. Sisi ni wa Mungu aliye juu. Tunapomwomba anatusamehe, utukufu wake unadhihirika juu yetu. In Jesus mighty name. Kama vile tulikuwa tumesikizana last week ama wiki ya jana, nilikuwa nimewaambia mahali hapa huwa ninalipa tarehe 16 na leo ni tarehe 16. Unaweza rudi tu kwa mfuko wako, utatoa kile ambacho Bwana atakusaidia. Tulisema it's a free will offering. Kĩrĩa Ngai egũkũhe tũteithanie kũruta wĩra ũyũ, na nĩ njuge nĩ egũtũrathima. Na ngwenda twĩke ũguo oro rĩu. Niko na ndĩna airĩtu na anake manjetereire haha marenda kwaranĩria na niĩ, na tondũ ngwĩraga ni huwa nakwambia mara kwa mara, vijana wamekosa watu wa kuwasikiliza, na mimi Mungu alinipa hiyo mzigo ya kuwasikiliza. Na reke ngwĩre, mwanake angĩgakora nĩarenda gũkwarĩria kana mũirĩtu, don't ignore, ona kana mũndũ o wothe usiignore. Hebu enda usikilize hayo maneno, inaweza kuwa ni wewe utakaye kuwa msaada kwake. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo mtabarikiwa na Bwana ataweza kuwatenda mambo mema in Jesus mighty name. Nambari yangu ya simu ni 0720 247 136, 0720 247 136. Asubuhi tulikuwa tumepata 700, kwa hivyo 16,000 ukitoa 700 utapata zimebaki ngapi zile ambazo tunahitaji, na najua Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka niweze kuwatambua na Bwana atakubariki sana.